Oh yeah. Bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana ameamua atie neno au aweke vitu fulani hivi wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na huu ni mwendelezo bwana. Ni kwamba hii sio mara ya kwanza, ni kwamba sasa hivi Kajala amekuwa na hii tendency kwamba amekuwa akipenda sana kuweka maneno ambayo yanaonekana kabisa kama vile yanamuhusu Harmonize kwa namna moja au nyingine katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Na this time around ni kwamba ameweka neno ambalo linaonekana kama vile lilikuwa pia linamuhusu huyo Harmonize. Sasa hii bwana ni kupitia katika kwa jamaa ameposti video, kipande cha screenshot ya video ya jamaa anaitwa Oscar. Oscar Junior ni mmoja kati ya watangazaji maarufu tu pale EFM. Ameposti hiyo alafu akaandika pale, huyu jamaa alikuwa anasisitiza, huyu Oscar mtangazaji wa EFM alikuwa anasisitiza kwamba wanaume wawape pesa wapenzi wao. Yaani jamaa aliandika hivi: "Dear man, usipompa mpenzi wako pesa za kutosha ataondoka kama feitoto." Hii ni issue ambayo ameiposti Oscar. Sasa hii bwana ni kwamba Kajala ameireposti hii, ameiposti na yeye pia hiyo caption kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hapa bwana kuna yale mambo ambapo kuna vitu ambavyo vimeanza ku make sense, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, moja kati ya sababu ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba imesababisha Kajala na Harmonize kuachana, ukiachana na mambo mengine au ya kimapenzi, mambo ya Sophie yule wa Ameloa Video Vixen, yote hayo ukiweka pembeni, ni kwamba kulikuwa kuna hii issue ambayo watu walikuwa wanadai kwamba Harmonize ameachana na Kajala kutokana na kwamba Kajala alikuwa yuko pale kwa ajili ya fedha, alikuwa kama vile anamchuna au anamnyonya kwa namna moja au nyingine. Yani Kajala alikuwa anamnyonya Harmonize kwa namna moja au nyingine, na ndio maana hata kipindi walivyoachana tu, yani ilivyokuwa bayana kwamba wawili hawa wameachana, yani Kajala pamoja na Harmonize kwamba wameachana, ni kwamba tukaona Baba Levo akaja akaposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anamuunga mkono Harmonize kuachana na Kajala kwa sababu Kajala alikuwa pale kwa ajili ya kumfilisi. Bwana sasa hiki kitu hapa Kajala bwana ameposti, alafu alivyoandika hivi, na maana kwamba moja kati ya sababu ambazo zimesababisha Harmonize kuachana na Kajala inawezekana ikawa ni issue ya kifedha, kwa sababu hata walivyoachana tu ni kwamba Kajala ameondoka na gari ambazo amenunuliwa na Harmonize, lakini pia vile vile Harmonize alivyoachana tu na Kajala akaforce kufanya show ambayo ilikuwa ina viingilio vya hali ya juu, yani milioni 10 kwa table, kuanzia milioni 10, yani Harmonize alifanya show hiyo siku ya Christmas, kitu ambacho watu walikinoti kama vile Harmonize alikuwa anajaribu kurudi au kufanya backup ya matumizi ambayo alikuwa anatumia na Kajala, yani kama vile uchumi wake ulikuwa umeshuka, kwa hiyo akafanya ile show ili kurudisha uchumi wake juu. So hicho ndo kitu ambacho watu walikuwa wanadai kwamba Kajala alimfilisi Harmonize na ndio maana Harmonize akafanya show ile kwa lengo la kurudisha uchumi wake juu. Sasa Kajala leo ametupa kijembe kwenda kwa Harmonize kwamba ameposti huo ujumbe ambao nimekusomea hapo kwamba dear man, usipompa mpenzi wako pesa za kutosha ataondoka kama feitoto. Kwa ina maana kwamba Kajala yeye chanzo cha kuondoka pale kwa Harmonize inawezekana ni kwamba alikuwa hapewi pesa za kutosha, na ndio maana na yeye pia ameondoka kama Feitoto alivyoondoka timu ya Yanga. Sasa hii posti bwana ni kwamba imesambaa sana huko mitandaoni na kila mtu amekuwa na jinsi yeye mwenyewe alivyotafsiri. Kwa mfano kuna page hapo amepost akasema kwamba bwana, kwa hiyo Kajala anataka kusemaje? Kuna mtu mwingine hapa naye pia amepost akasema kwamba bwana mambo yamekuwa ni moto. Lakini kuna page nyingine tena hapo amepost akasema kwamba ujumbe wa Kajala huo ni kwamba kutoka katika Insta story ya mwanamuziki ya msanii wa Bongo Movie Kajala Masanja. Sasa comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hii issue, comment zimekuwa ni nyingi, na kuna mtu hapa anaitwa FT Hopefully anasema kwamba bwana, kiukweli tulipigwa hapo, amna mwanamke anaforce kuongelewa, watu hawana time naye. Ni kwamba kuna watu wameanza kutafsiri kama vile Kajala anaforce au anafanya hivi vitimbu vya hapa na pale, lengo tu ni kuhakikisha kwamba anapata fursa ya kuongelewa wakati watu hawana time. Kuna mtu hapa anaitwa Revi Daddy Mall anasema kwamba bwana, kiukweli aliondoka au alifukuzwa. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ruki 582 anasema kwamba maana yake ni kwamba pesa zimeisha, anataka zingine. Janet Mushi 31 anasema kwamba kiukweli alitaka kaka yetu afilisike, ampe hela za kutosha, kwani anaimba yeye ama Harmonize.
Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema okay, ni kweli. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kwa lipi sasa apewe pesa kila siku, yeye ni mtoto wake. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu dada alikuwa ni mwizi na ana tamaa mbaya. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba kiukweli dada yenu kakwama sana, anataka aonekane kama kaacha, kumbe safari dunia inajua kwamba yeye ndiye aliyeachwa. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi tofauti tofauti, na kuna watu wengine tena hapa wamekuja kuweka maoni yao pia kupitia hii page hapa wameweka maoni yao hapa comment, katika comment section. Kuna mtu amekuja amesema kwamba kiukweli toka lini Kajala akawa ni mwanamuziki? Kuna jamaa anasema kwamba bwana mwanamuziki tena, amesema okay, naona Kajala ameamua kumjibu kila ndage mwanamuziki Kajala. Kuna mtu amesema kutoka kwenye Insta story ya nani? Bwana huyu ni mshamba mmoja tu, hana lolote jipya, kila mmoja atafute pesa zake, alafu na wewe pia acha unafiki. Kuna jamaa hapa amesema bwana kaka, umetupoteza kidogo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli Kajala kiukweli hana jipya, yani mtu kama Kajala amshukuru sana Harmonize, maana Kajala alikuwa hana shepu mbaya kama ali. Okay. Kuna mtu mwingine anasema Kajala kiukweli amshukuru sana Harmonize. Huyu naye amekuja comment hivyo hivyo, amesema kwamba Kajala amshukuru sana Harmonize. Bila ya Kajala kudate na Harmonize alikuwa hana jipya hapa town. Yeah, of course ukiangalia vizuri hii issue ni kwamba Kajala of course tunafahamu kwamba ni mtu wa tumemfahamu Kajala kupitia Bongo Movie, lakini tokea Bongo Movie kwa namna moja au nyingine ishuke, ni kwamba Kajala hatujawahi kumuona katika project yeyote ya Bongo Movie kwa muda mrefu sana, na mpaka sasa hivi hatujaona Kajala akiwa anajishughulisha na issue zozote zile za kisanaa, labda hivyo alivyokuwa meneja wa Harmonize, lakini ina maana kwamba obviously umaarufu wa Kajala ulikuwa unashuka kutokana na hiyo issue ya kwamba alikuwa hayupo kabisa katika tasnia ya burudani kwa ujumla. Lakini tokea aanze kudate na Harmonize ni kwamba Kajala amekuwa ni moja kati ya macelebrity maarufu zaidi, yani umaarufu wake ni kama vile wa ukupoa ukazidi kutrend. So tokea bila ya Kajala kudate na Harmonize tokea kipindi kile Sara alivyoondoka, it means kwamba watu wasingekuwa wana tilia uzito sana au Kajala asingekuwa relevant kama hivi alivyokuwa sasa hivi tokea alivyokuwa yuko na Harmonize. So lakini still ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako. Kitu ambacho amekisema hapo Kajala ina maana kwamba Harmonize alikuwa ampe fedha za kutosha, ndio maana yeye akaondoka kama Feitoto alivyosepa Yanga. Weka maoni yako, aliuona hisi kwamba Kajala hapa alikuwa anamaanisha nini? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile kwa ajili ya kupata update zaidi, hakikisha tunakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.